Tunaona pia wachezaji wazawa Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe JR ni moja kati ya wachezaji wazawa ambao wanafanya poa zaidi. Unazungumziaje kwanza wachezaji?
Wale ni wachezaji wazuri, na hata ile listi ya timu ya taifa ilipotoka kilini surprise kidogo kuona wale jamaa wapo. Wale jamaa kwa kweli, kama ni mtu wa soka akizungumza, ukiulizwa mabeki bora wa kushoto na kulia, lazima utawataja wale jamaa wawili, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Wanajua sana wale, wanajituma. Mfano angalia performance ya Kapombe jana, goli la saba lile alimsetia Kanuti. Yani wale jamaa of course wanacheza vizuri, wako vizuri sana.
Baada ya mechi tuliona kocha wa timu ya taifa kuna video imesambaa anazungumza nao. Unaona akibadili maamuzi na kuwaita timu ya taifa?
Timu ya taifa imeshaitwa na wiki hii wanaingia kambini, kwa hiyo sio rahisi kuwaita. Labda awamu nyingine tena ikitokea, labda wanaweza akawaita, lakini kwa awamu hii naona kama imeshapita.
Mwishoni kabisa, Simba unaiona ikiishia wapi? Robo fainali, nusu fainali, au inagonga fainali kabisa kwenye michuano ya kimataifa?
Wakipangwa na Esperance wanaweza wakatoboa kwenda nusu finali.
Au vibonde wa Afrika, sio?
Vibonde. Wakipangwa na Esperance ya Tunisia wanaweza wakatoboa kwenda nusu finali. Lakini ikitokea kwamba wakadondoka kwenye mikono ya Mamelodi, basi safari yetu itakuwa imeishia pale pale.
Kwa nini unasema Mamelodi Sundowns inaweza kaishia pale wakati ukiangalia Simba wana historia nyingi huko nyuma, washawahi kumtandika mtu kwa Mkapa pale, timu kubwa?
Mechi za Mamelodi nimeziangalia nyingi. Wale jamaa hawana nyumbani wala ugenini. Hawana. Popote pale watakapoenda lazima watapata matokeo. Angalia walienda Cairo pale 2-2 na Ahly. Wameenda pale nani Sudani wametoa 1-1 na wameenda kule nyumbani kwa Coton Sport wakamfunga. Nyumbani kwao Ahly ameenda akapigwa mkono. Kwa wale jamaa wale kwa kweli naona wakiendelea kucheza vizuri wanaweza kawa mabingwa msimu huu.
Sawa sawa sawa. Jambo la mwisho kwa wanasimba, ungependa kuambia nini?
Ya tuendelee kuwa na subira, kadri mambo yanavyozidi kwenda ndo mambo mazuri zaidi yanakuja. Timu ilianza kwenye tempa ya chini, naona saizi wako vizuri zaidi. Of course watu wengi tulikuwa surprised sana tulipofungwa mechi mbili mfululizo. Wengi walidhani ndio mwisho wa Simba pale kwamba aweze akafuzu, lakini watu wamenyanyuka, ndio hivyo saizi wako robo finali. Tuwapongeze, of course kweli wamejitahidi.
Shukrani sana.
Asante sana.